Mtazamaji, baraza la kukabili malaria nchini limedokeza kwamba linashirikiana na wadau wengine kutumia mitambo ya droni kunyunyuzia dawa sehemu ambazo mbu huzaana kwa wingi katika kaunti ya Busia. Robert Malala ana mengi zaidi.
Akizungumza mjini Busia wakati wa ziara ya kukagua mafanikio ya zoezi la kunyunyuzia dawa ya kudhibiti mbu kuzaana kaunti ya Busia, mshauri mkuu katika baraza la Kenya End Malaria Council Dr. Willis Akhwale amesema kuwa walichagua kaunti ya Busia kutokana na viwango vya juu vya maambukizi ya malaria. Kiwango cha kuenea kwa ugonjwa wa malaria katika kaunti ya Busia ni asilimia 39, kinyume ya jumla ya taifa nzima la Kenya ya asilimia 6.
The gap for fighting malaria under the Kenya Malaria Strategy is 24 billion Kenya shillings. And therefore, the council is looking at how best we can sustain the gains that we've made in the fight against malaria. And we strongly believe that the private sector can be a very good partner in ending malaria in Kenya. So last year in July, we identified Busia because of the high preference of malaria here, very high transmission, very huge breeding sites. And the only way we can reach some of those breeding sites, as you can see here, is through the use of drone technology.
Aidha, Dr. Akhwale ameelezea kuridhishwa na mafanikio ya zoezi hilo katika kaunti ya Busia, haswa juhudi zinazofanywa na maafisa wa afya wa kujitolea, huku akikariri kuwa zoezi hilo litafanyika hata katika maeneo ya makazi.
And what has excited me today is how the community health volunteers in Busia have been trained to actually identify the mosquito larvae where it is breeding. And therefore then they guide the teams where to spray. We have to do drone in inaccessible areas you cannot reach. That's why I use drones. But mosquitoes also breed around our homes and in small areas. There, community health volunteers will therefore do manual spraying using the pumps as they have demonstrated.
Hata hivyo, Dr. Akhwale amefichua kuwa taifa la Kenya lina kiwango cha chini cha kuenea kwa ugonjwa wa malaria ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika Mashariki.
Kenya has a lower preference because some areas in Kenya, especially around Mount Kenya region, they are very cold and there's no malaria transmission. But what is important about East Africa is the so-called lake endemic, the regions around Lake Victoria. And you know Lake Victoria is in all the three countries. Now this is where transmission is highest. And this is where we need to put most of the resources to fight malaria.
Kwa upande wake, waziri wa afya katika kaunti ya Busia Bi Beatrice Nakholi ameshabikia juhudi hizo na kusema kuwa zitasaidia pakubwa hasa wakati huu ambapo msimu wa mvua umeanza.
Tulianzia hii shughuli Samia Munana Dams. Tumeenda katika maeneo mingi, wamekuwa Teso na wanaendelea kwa kaunti zote kwa saizi. Kwa hivyo, kwa vile nimesikia kuwa msimu wa mvua ndio imeanza saizi, kwa hivyo timu yetu itaenda ishughulike, i assess the situation kujua kama hii ugonjwa imerudi chini ama bado iko juu.
Baadhi ya wahudumu wa afya kujitolea nyanjani wamedokeza kwa juhudi hizo zinaonekana kuzaa matunda.
Kufikia sasa hali yetu ya kazi sio mbaya, kwa sababu saa hii tunapima watu mashinani, kiwango ya malaria haiko juu sana.
Ugonjwa wa malaria ni mojawapo wa magonjwa hatari zaidi nchini ambayo yanasababisha asilimia kubwa ya vifo. Na sasa kupitia kwa juhudi hizi, huenda kaunti ya Busia ikapata afueni. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukrani sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Kwingineko.